Kuna muda ambao unakuta wanacheza wanachoka.
Wawili walikuwa wakibadilishana upande kadri ya muda ulivyokuwa unaendelea wa mechi.
Akichoka huyu inabidi aende upande mmoja apumzike, mwingine naye aende upande mwingine ili aendelee kusaidia kukaba.
Yeye kwa upande wake aliona kitu gani kulikuwa kuna shida, lakini mwisho wa siku tukaona upande ambapo alipokuwa anapanda Badiliko imetuletea goli la pili.
Sababu nilikuja kugundua kama winga upande wa kulia wa Yanga alikuwa hapandi, winga upande wa kushoto wa Yanga ndio ambaye alikuwa anapanda.
Sasa yeye kiufundi aliona kitu gani kilikuwa madhaifu ama ubora wa Yanga mpaka kuwa na mabadiliko ya kiasi hicho?
Sasa ikabidi yule ambaye alikuwa upande wa kulia aje huku upande wa kushoto ili amzuie huyu, na yule ambaye alikuwa upande huu aende kule, sababu yule wa upande ule akawa hapandi.
Nilipata tatizo kidogo kwenye mgongo. Nawaza kesho asubuhi majibu yatakuwa yametoka kuhusu Aziz.
Baadaye nikaja nikaingiza tena nusu winga, na yule nusu winga baada ya kumuingiza yule nusu winga na ndio alikuja kusababisha pia goli la pili.
Kuhusu swala ya kuongea na mashabiki, nawaza shabiki ambaye ni mwana sports ataelewa.
Ina maana ni mfumo tu ambao niliweka kwa kucheza, ataelewa.
On a fait l'essentiel du jeu. Je remercie mes enfants pour le match qu'ils ont fait.
On a fait l'essentiel du jeu. Et ma foi, je suis heureux pour nos supporters.
Je remercie mes enfants pour le match qu'ils ont fait et
Je suis pour le match pour nous et pour toute l'Algérie. Merci. Ma foi, je suis heureux pour nos supporters.
Nina furaha kubwa kwa kwanza nawapongeza mashabiki wangu, pia nawapongeza
Je suis heureux pour nous et pour toute l'Algérie. Merci.
Nina furaha kubwa kwa kwanza nawapongeza mashabiki wangu, pia nawapongeza wachezaji tumetengeneza, ina maana wakina
wachezaji wangu sababu kipindi cha kwanza tumecheza vizuri sana kabisa tena sana wachezaji wangu, sababu kipindi cha kwanza maana tuliwa block, tumecheza vizuri sana kabisa tena sana.
Mayele, Azizi, Musonda hawakupata nafasi ya kucheza,
Tumetengeneza, ina maana tuliwa block wakina, tulijaribu kuzuia njia ili wasipate pa kupita, hawakupata nafasi ya kucheza.
Mayele, Azizi, Musonda so
Kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu, na tuna furaha kubwa kwa kupata matokeo haya.
tulijaribu kuzuia njia ili wasipate pa kupita.
So kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu na tuna furaha kubwa kwa kuambia kama hii
Okay.
Kwa kupata matokeo haya.
ni mechi ya fainali ambayo inabidi kujitolea na kupata matokeo.
Voilà, la deuxième mi-temps était difficile pour nous.
Kocha kajibu, mimi niliongea nao umuhimu wa fainali kwanza, na ndio maana unakuta defense yangu alicheza vizuri sana kwa kuwakaba wachezaji kama wakina Mayele na wengineo.
Ma foi, sans vexer personne. La deuxième mi-temps, l'arbitre a changé, a beaucoup changé par rapport à la première mi-temps. Il a essayé de pousser l'équipe locale, qui est un peu normal.
Kipindi cha kwanza kwa kweli kilikuwa kipindi kizuri sana kwa upande wetu, sababu tulicheza mpira wa hali ya juu.
Mais quand même, c'était un match agréable.
Kipindi tukakosa nafasi pia, tulitengeneza nafasi nyingi tukakosa kipindi cha kwanza.
Dans l'ensemble, un bon arbitrage, une belle équipe, une très très belle équipe de Young.
Kipindi cha pili mechi haikuwa nzuri kwa upande wetu sana, sababu hata refa naye akaanza kuonekana kupendelea timu ya nyumbani, lakini ni kawaida kwa
J'étais agréablement surpris par la qualité de jeu des milieux de terrain, des attaquants.
Yake kucheza kama unacheza ugenini.
kuambia kama hii ni mechi ya fainali ambayo inabidi kujitolea na kupata matokeo.
Nimecheza na timu nzuri sana ya Young Africans ambayo ina wachezaji wazuri kwenye vipaji kuanzia midfield, defense na attacking.
Kocha kajibu, mimi niliongea nao umuhimu wa fainali kwanza, na ndio maana unakuta defense yangu alicheza vizuri sana kwa kuwakaba wachezaji kama wakina Mayele na wengineo.
So matokeo tuliyopata ni vizuri sababu tumeshinda ugenini, lakini tunarudi Algeria, mechi bado ni 50 kwa 50.
Kipindi cha kwanza kwa kweli kilikuwa kipindi kizuri sana kwa upande wetu, sababu tulicheza mpira wa hali ya juu.
Bado mechi haijaisha, kuna asilimia 50 kwa 50. Kipindi tukakosa nafasi pia, tulitengeneza nafasi nyingi tukakosa kipindi cha kwanza.
Kuna muda ambao unakuta wanacheza wanachoka.
Kipindi cha pili mechi haikuwa nzuri kwa upande wetu sana, sababu hata refa naye akaanza kuonekana kupendelea timu ya nyumbani, lakini ni kawaida kucheza kama unacheza ugenini.
Akichoka huyu inabidi aende upande mmoja apumzike, mwingine naye aende upande mwingine ili aendelee kusaidia kukaba. Sababu nilikuja kugundua kama winga upande wa kulia wa Yanga alikuwa hapandi, winga upande wa kushoto wa Yanga ndio ambaye alikuwa anapanda.
Nimecheza na timu nzuri sana ya Young Africans ambayo ina wachezaji wazuri
Sasa ikabidi yule ambaye alikuwa upande wa kulia aje huku upande wa kushoto ili amzuie huyu, na yule ambaye alikuwa upande huu aende kule, sababu yule wa upande ule akawa hapandi.
kwenye vipaji kuanzia midfield, defense na attacking. So matokeo tuliyopata ni vizuri sababu tumeshinda ugenini, lakini tunarudi Algeria, mechi bado ni 50 kwa 50.
Baadaye nikaja nikaingiza tena nusu winga, na yule nusu winga baada ya kumuingiza yule nusu winga na ndio alikuja kusababisha pia goli la pili.
Bado mechi haijaisha, kuna asilimia 50 kwa
Ina maana ni mfumo tu ambao niliweka kwa kucheza 50.
Head coach Nasreddine Nabi.
Maswali aliyomuuliza jamaa, kocha amemjibu kusema kama nilichokisema mimi kama bado mechi haijaisha, tuko katika 50 kwa 50, nina sababu zangu na pia ni kutoka moyoni, sio kama nimesema tu kwa kufurahisha.
Voilà, la deuxième mi-temps était difficile pour nous. Ma foi,
Hapana, nina experience ya ukocha kwa muda mrefu, nimecheza mechi ya design hiyo kwa muda mrefu pia, ninajua huwa mechi ya design hiyo huwa matokeo yake baadaye inakuweje.
sans vexer personne. La deuxième mi-temps, l'arbitre a changé, a beaucoup changé par rapport à la première mi-temps. Il a essayé de pousser l'équipe locale, qui est un peu normal.
Nawaza kwa nini nasema hata kama tayari nina hatua moja, lakini bado mechi ni ngumu kwangu.
Mais quand même, c'était un match agréable.
Hatuwezi tukarudi tuseme kama tumepata matokeo so tayari mechi tumemaliza.
Dans l'ensemble, un bon arbitrage, une belle équipe, une très très belle équipe de Young.
Mechi bado hatujamaliza. Yanga anaweza karudi, Yanga atarudi kule, hana cha kupoteza. Ina maana atacheza anavyojua ili apate matokeo, na akicheza anavyojua ina maana karata inaweza karudi
J'étais agréablement surpris par la qualité de jeu des milieux de terrain, des attaquants.
Kwa upande wetu.
Non, j'ai toujours dit que la finale se jouera sur deux mi-temps.
So kinachohitajika hapa, tutakaporudi nyumbani na wachezaji wangu tuwe kitu kimoja, tufanye mazoezi, tujiandae kabisa kujua kama bado mechi tulikuwa bado mechi hatujamaliza, ni 50 kwa 50.
Bien entendu, quand vous perdez chez vous à la maison, la mission devient très difficile. Mais je pense qu'il faut toujours vivre avec l'espoir.
So mimi na zaidi ya miaka kadhaa kwenye miaka 30 na kitu kwenye hii kazi, so siwezi kuwa na sababu ya kudanganya au kufurahisha.
Quand vous êtes un compétiteur, un vrai sportif, tu peux jamais lâcher. Nous avons vu encore, il y a des matchs où l'espoir